Baba na mama ndo nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka, wa kiume analialia bila msaada wowote.
Babako kuzaa sio kupata, labda ilikuwa sio riziki yangu na Mwenyezi Mungu akupanga mimi nipate kwake, basi kisichokuwa riziki akiriki.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Baada ya baba yake Diamond Platnumz kuulizwa kuhusu nyimbo ya Harmonize, aliweza kusema kwamba sikuisikia, ila kuna watu walinitumia hiyo nyimbo nami nikaisikiliza. Hongera zake Harmonize kwa kuona kile ambacho kinanipata. Usema ukweli, nilitamani kulia baada ya kusikia hii nyimbo. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Hebu fikiria ikiwa wewe mwanao ni mwanamuziki mkubwa sana katika nchi yako, alafu wewe ndiyo baba yake, yani wewe ndiye umemzaa mwanamuziki huyo. Hebu fikiria unaishi maisha ya hali ya chini. Hebu fikiria unapanda usafiri wa umma, kila mtu anakuonyeshea vidole na kusema yule ndiyo mtoto wake msanii fulani. Kama mimi, hali ninayopitia. Mara ya mwisho ambapo nilikutana Diamond Platnumz ilikuwa ni siku ya kumpa jina mwanawe Nasib. Hebu fikiria ni muda gani umepita toka Diamond yuko na Tanasha. Hebu fikiria mtoto huyo ana miaka mingapi mpaka sasa. Kipindi hicho ndicho mara ya mwisho mimi kukutana na Diamond Platnumz. Naumia kwa sababu mimi ndiye nimemzaa. Naumia kwa sababu mimi ndiye naipitia hali hii. Ila namwombea baraka tele na Mungu amzidishie katika mafanikio yake. Hayo ni maneno ya uchungu ya baba mzazi Diamond Platnumz. Na mimi nikiwa kama The One Official nimemaliza kunukuu. Wewe una maoni gani?